Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu.
Sema tena kutoka ndani ya moyo wako.
Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu.
Sema kwa sauti ya juu kabisa.
Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu.
Tunaenda kumwambia Bwana bila vyombo.
Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu.
Mwambie Bwana tena ukuu wako.
Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu.
Mwambie tena kwa mara nyingine kutoka ndani kabisa ya moyo wako.
Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu.
Mwambie Bwana kwa maneno ya kinywa chako kwamba ukuu wake na uaminifu wake ni sababu ya wewe kumwabudu. Unajua jinsi ambavyo amekuwa mwaminifu kwenye maisha yako. Unajua jinsi ambavyo amekuwa mwaminifu kazini, kwenye biashara, kwa watoto, kwenye ndoa, kwenye kanisa. Ni ukuu wake, ule ukuu wake ulio juu ya maisha yetu. Mwambie Bwana kwa maneno ya kinywa chako, mwabudu Bwana kwa maneno ya kinywa chako, ukimwambia Mungu ukuu wako, ninakushukuru kwa ajili ya ukuu wako, nakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako. Bwana, wewe ni mwaminifu, ni mwaminifu, unalosema unalifanya, unalotuahidi unalitimiza. Bwana, tunashukuru kwa ajili ya uaminifu wako. Tumeuona uaminifu wako kwenye maisha yetu, tumeona uaminifu wako kwenye afya zetu, tumeona uaminifu wako kwenye biashara, kwenye kazi zetu, tumeona uaminifu wako hata kwenye kanisa hapa. Tunaona unavyoendelea kuonyesha ukuu wako, tunaona unavyoendelea kuonyesha matendo yako. Baba, haleluya! Hakika ukuu wako na uaminifu wako ni sababu tosha ya sisi kuwa mbele zako muda huu na kukuabudu, tukisema hakika wewe ni mtakatifu, hakika Mungu una nguvu, hakika unaweza, hakika unatupenda, hakika unatupendelea, hakika Bwana sisi ni mboni ya jicho lako, hakika sisi ni wana wako na ndivyo tulivyo. Tunaringa hivyo Bwana kwa sababu tuna uhakika huo, tunajua hauwezi kutuacha, tunajua haulali wala usinzii, unatulinda kila siku. Tunajua Bwana unatuazia yaliyo mema, tunajua Bwana utatupatia mahitaji yetu, tunajua Bwana hatutapungukiwa na kitu, tunajua Bwana wewe ndiye Mungu hasa kwa kimbilio letu, hatuna mwingine isipokuwa ni wewe Yesu, wewe uliye Bwana wa mabwana, wewe uliyekuwa master wetu Adonai, nani aliye kama wewe Mungu? Tuko mbele zako, tunakushukuru sana. Hata muda huu si ujanja wetu, bali ni kibali chako na upendeleo wako, ule ukuu wako na uaminifu wako ndio umetufanya tukawa tena hapa mbele zako. Mungu, tuseme nini? Hata maneno ya kusema hatuna, maana hata tukianza kuyasema hatutayamaliza. Ulioyatenda kwetu ni mengi sana. Tangu tumekutana Jumapili, tumekutana Jumatano mpaka leo, hata kuanzia asubuhi mpaka muda huu Bwana umeshafanya mengi sana. Mengine hata hatuyajui, hatujui umetuepusha na nini, hatujui umetulinda na nini. Hatari zimekuwa ni nyingi, lakini Bwana umetuepusha tulizoziona, tusizoziona. Mungu, ni kwa ajili ya ukuu na wema na huruma zako juu yetu. Mungu tunakushukuru, tunaomba utupe kibali ya kusogea mbele ya kiti chako cha enzi, tuweze kuja kuyapokea mahitaji yetu jioni ya leo, na kwa namna ya pekee kusikia neno kutoka kwako, maana Bwana tunajua unatuazia yaliyo mema, unataka tufanikiwe, unataka tubarikiwe, unataka tuendelee mbele, unataka tufike pale, unataka tufike kwenye ile hatima yetu. Baba, tunasema asante sana. Pokea sifa, pokea heshima, pokea utukufu, vyote ni vya kwako peke yako, wala hakuna astahiliye kuchukua hata punje. Baba, tunakushukuru sana. Asante Yesu, asante Bwana, asante Mungu wetu. Hakika ukuu wako na uaminifu wako Bwana ni sababu ya kukuabudu. Asante Yesu. Unaweza ukampigia Yesu makofi.
Pigia ukuu wa Mungu makofi na vigelegele. Haleluya! Pigia uaminifu wa Mungu makofi mengi na vigelegele. Haleluya! Ukuu wake na uaminifu wake ndio umetuweka mahali hapa muda huu. Amina. Haleluya! Mshangilie Bwana aliyetupendelea tena akatuweka hapa mbele zake kuja kusikia kutoka kwake jioni ya leo. Amen. Unaweza ukaketi kwa furaha kabisa ukiwa umezungukwa na ukuu wa Mungu na uaminifu wake. Haleluya. Haleluya, mabaki ya Bwana. Haleluya, yale mabaki yaliyo 7,000 wale. Hivi uko ndani ya wale 7,000 haupo wewe? Uko ndani ya wale 7,000 haupo? Nani amesoma Warumi sura ya 11? Nani kasoma Warumi sura ya 11 pale? Haleluya. Mstari wa 4 pale na 5 anasema ile tulisoma wiki ile maneno ya vitisho wakati Elia anamkimbia Yezebeli. Unakumbuka ile habari? Anasema mstari wa pili anasema Mungu hakuwasukumia mbali watu wake aliowajua tokea awali, au hamjui yale yaliyonenwa na maandiko juu ya Elia? Si tunayajua jinsi alivyowashtaki Waisraeli mbele za Mungu. Bwana, wamewaua manabii wako, wamezibomoa madhabahu zako, nami nimesalia peke yangu, nao wanitafuta roho yangu. Haleluya. Bwana akamwambia nini? Lakini ile jawabu ya Mungu yamwambiaje? Nimejisazia watu 7,000 wasiopiga goti mbele ya Baali. Haleluya. Hebu asiyepiga goti mbele ya Baali ajipigie makofi na vigelegele hapa. Haleluya. Siku hizi mabaali wetu ni wale mizimu kule vijijini na matambiko na waganga na wachawi, hao ndio kina Baali. Kuna ambaye anapigia goti Baali hapa? Kwa hiyo ni mabaki katika ile 7,000, si ndio? Wale 7,000 oye. Haleluya. Akasema lakini nimejisazia watu 7,000 wasiopiga goti mbele ya Baali. Basi ni vivi hivyo wakati wa sasa yako mabaki waliochaguliwa kwa neema. Mwambie mwenzako nimechaguliwa kwa neema. Mwambie nimechaguliwa kwa neema. Mimi ni yale mabaki niliyochaguliwa kwa neema. Haleluya. Umechaguliwa kwa neema. Umechaguliwa kwa neema. Umechaguliwa kwa neema. Hata kwa kwenye ibada umechaguliwa kwa neema. Kuna ambao walipanga kuja kwa ibada lakini wameshindwa. Wewe kwa neema umechaguliwa na uko hapa jioni ya leo. Haleluya. Mshangilie Bwana aliyekuchagua kwa neema. Amen. Haleluya. Kuna wimbo unaimbwa, nimeamua sitarudi nyuma. Unaujua? Hata iweje? Unafahamu? Wanaofahamu nyoshe mikono juu. Si unajua lazima tufike pale. Tumeshaamua kufika pale. Haleluya. Tumeamua na turudi nyuma, si ndio? Nitakuimbia kidogo. Haleluya. Nani anajua kuimba huo wimbo jamani? Nimeamua sitarudi nyuma. Nimeamua sitarudi nyuma. Hata iweje sitarudi nyuma. Hata iweje sita. Hivi kuna mtu ameamua hata iweje?
Amen.
Kuna mtu ameamua hata iweje?
Amen.
Ije mvua umeamua.
Amen.
Ije jua umeamua.
Amen.
Yaje mafuriko umeamua.
Amen.
Kuna mtu ameamua lakini hata iweje?
Amen.
Nimeamua sitarudi nyuma. Nimeamua sitarudi nyuma. Hata iweje sitarudi nyuma. Hata iweje sitarudi nyuma.
Nimeamua,
Nimeamua.
nimeamua,
Hebu nimuone aliyeamua kwanza kwa dakika moja akiimba huo wimbo hapa. Dakika moja inakutosha kuamua kama ulikuwa hujaamua bado.
hata iweje sitarudi nyuma, hata iweje sitarudi nyuma. Nimeamua sitarudi nyuma, nimeamua sitarudi nyuma, hata iweje sitarudi nyuma, hata iweje sitarudi. Nimeamua, nimeamua,
Unaweza ukaketi kwa furaha kabisa, wewe uliyeamua kwamba hakuna kurudi nyuma, hata iweje, hakuna kurudi. Chukua kalamu na daftari yako uanze kuandika mistari ifuatayo katika jina la Yesu. Amina. Wewe uliyeamua kwamba hautarudi,
Yesu Mwokozi, nishike mkono.
mchungaji tutaiendelezea baadaye. Mwokozi wangu nishike mkono. Amekushika mkono ndio maana amekuleta kwenye ibada jioni ya leo. Haleluya. Asingekushika usingekuja leo. Mstari wa kwanza, waraka wa tatu wa Yohana, waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza. Waraka wa kwanza wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa pili. Mstari wa pili unasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Haleluya. Mstari mwingine, Yeremia sura ya 7 mstari wa 23. Andika hiyo. Yeremia sura ya 7 mstari wa 23, nitakusomea wakati unaandika, usipoipata utaenda kuiangalia nyumbani. Yeremia sura ya 7 mstari wa 23 inasema, Yeremia 7:23 inasema, lakini naliwaamuru neno hili nikisema, sikilizeni sauti yangu, nami nitakuwa Mungu wenu, nanyi mtakuwa watu wangu, mkaende katika njia ile yote nitakayoamuru, mpate kufanikiwa. Yeremia 7:23. Mstari mwingine ni Mambo ya Nyakati 1, Mambo ya Nyakati wa kwanza 22:13. Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 22 mstari wa 23 inasema, mstari wa 23 sura ya Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 22 mstari wa 13 inasema, ndipo utakapofanikiwa ukiangalia kuzitenda amri na hukumu Bwana alizomwagizia Musa juu ya Israeli. Uwe hodari na wa moyo mkuu, usiogope wala usifadhaike. Haleluya. Ukienda hiyo hiyo mstari hiyo hiyo Nyakati 22 mstari wa 11 hapo juu yake 11a inasema, sasa mwanangu, Bwana na awe pamoja nawe ukafanikiwe. Sasa mwanangu, Bwana awe pamoja nawe ukafanikiwe. Tunaenda nyingine, Mambo ya Nyakati, andika Mambo ya Nyakati wa pili 20:20. Huu tunaujua. Mambo ya Nyakati wa pili 20:20 nasema, wakaamka asubuhi na mapema wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokwisha wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake ndivyo mtakavyofanikiwa. Haleluya. Haleluya. Fungua kitabu cha Yoshua 1 mstari wa 7 na wa 8. Kitabu cha Joshua, kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 7 na wa 8 inasema, uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu, usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Mstari wa 8, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yake yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapositawi sana. Haleluya. Andika nyingine hiyo, utakwenda kuisoma, ni ndefu. Danieli sura ya 6 mstari wa 25 mpaka wa 28. Haleluya. Andika hiyo Danieli 6:25 mpaka 28. Hizo habari za Danieli baada ya kutoka kwenye ile tundu la simba pale, Nebukadneza akasema huyu ndiye Mungu, na huyu Mungu ukimfuata unafanikiwa. Haleluya. Danieli 6:23, 25 mpaka 28. Kitabu cha Danieli sura ya 6 inasema, nitasoma hapo mstari wa mwisho ambao ni 28, anasema basi Danieli huyo akafanikiwa katika enzi ya Dario na katika enzi ya Koreshi Mwajemi. Baada ya kushinda pale ile vita na majaribu yote, Danieli akafanikiwa sana. Haleluya. Andika nyingine, Mithali 28:13. Leo tunatalii kwenye Biblia kwa haraka haraka. Haleluya. Mithali 28:13a, Mithali 28:13a inasema, afichaye dhambi zake hatafanikiwa.
Afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Tunarudi kwenye Mambo ya Nyakati wa Pili 31, Mambo ya Nyakati wa Pili 31 mstari wa 21. Iandike vizuri kama huwezi kwenda haraka haraka, na mimi utakwenda kuisoma baadaye. Mambo ya Nyakati 31 21, 31 21 hapo inasema, Mambo ya Nyakati 31 21 inasema na katika kila kazi aliyoanza kwa utumishi wa nyumba ya Bwana na katika Torati na katika amri, ili kumtafuta Mungu wake, alifanya kwa moyo wake wote akafanikiwa. Huyo alikuwa Hezekia, huyo Mfalme Hezekia alifanikiwa katika kila kazi aliyofanya akafanikiwa. Haleluya. Ukienda mbele hapo 32 mstari wa 24 hapo ukisoma pia ni story ya Mfalme Hezekia. Mfalme Hezekia anaendelea hapo kuanzia 24 utaona mpaka 30, anaenda na habari hizo hizo za jinsi ambavyo alifanikiwa. Haleluya. Mstari wa 30 anasema, naye huyo Hezekia ndiye aliyezuia chemchemi ya juu ya maji ya Gihoni, akayaleta chini moja kwa moja upande wa magharibi wa mji wa Daudi. Akafanikiwa Hezekia katika kazi zake zote. Haleluya. Tuko pamoja mpaka hapo? Tunaendelea na hii marathon unaikimbiza. Fungua Wafalme wa Kwanza mstari wa sura ya pili mstari wa 3. Wafalme wa Kwanza sura ya pili mstari wa 3. Wafalme wa Kwanza sura ya pili mstari wa 3 inasema, uyashike mausia ya Bwana Mungu wako, uende katika njia zake, uzishike sheria zake na amri zake na hukumu zake na shuhuda zake, sawasawa na ilivyoandikwa katika Torati ya Musa, upate kufanikiwa katika kila ufanyalo na kila utazamako. Haleluya. Tunaenda kwenye kitabu cha Kumbukumbu ya Torati. Naenda kwenye Kumbukumbu ya Torati hapo. Kumbukumbu ya Torati tunaanza na Kumbukumbu ya Torati sura ya 4. Sura ya 4 mstari wa 40 inasema, Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 40 inasema, basi zishike sheria zake na amri zake ninazokuamuru leo, upate kufanikiwa wewe na watoto wako baada yako, na siku zako ziwe nyingi katika nchi ile akupayo Bwana Mungu wako. Hiyo ilikuwa ni Kumbukumbu 4:40. Lakini ukienda kwenye Kumbukumbu 5:16 inasema, waheshimu baba yako na mama yako kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru, siku zako zipate kuzidi nawe upate kufanikiwa katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Ukienda Kumbukumbu hiyo 5:29 inasema, laiti wangekuwa na moyo kama huu ndani yao siku zote wa kunicha na kushika amri zangu zote siku zote, wapate kufanikiwa wao na watoto wao milele. Ukienda Kumbukumbu 6:17 hapo 17 mpaka 19 inasema, zishike kwa bidii sheria za Bwana Mungu wenu na mashuhudizo yake na amri zake alizokuagiza, nawe fanya yaliyo sawa na mema machoni pa Bwana, ili mpate kufanikiwa, nawe upate kuingia na kuimiliki nchi nzuri Bwana aliyewapa baba zako, ya kuwa atawasukumia nje ya adui zako wote mbele yako, kama alivyosema Bwana. Haleluya. Ukienda Kumbukumbu 12:28 anasema, Kumbukumbu 12:28 anasema, maneno haya ni kuagizayo yote yatunze na kuyasikiza, ili upate kufanikiwa na watoto wako baada yako milele, hapo uyafanyapo yaliyo mema na kuelekea machoni pa Bwana Mungu wako. Haleluya. Ukienda Kumbukumbu 29:9, 29:9 inasema, Kumbukumbu 29 mstari wa 9 inasema, shikeni basi maneno ya agano hili myafanye, ili mfanikiwe katika yote mfanyayo. Haleluya. Tunaenda hapo kumalizia malizia kwenye Yohana 15:5. Yohana 15:5. Yohana 15:5 inasema, mimi ni mzabibu nanyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani, mimi ni mzabibu nanyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Haleluya. Tunamaliza na Mathayo 6:33. Inasemaje?
Mathayo 6:33 inasemaje? Haleluya. Mathayo 6:33 inasema mtafute kwanza ufalme wa Mungu na mengine yote utafanya nini? Mengine yote utafanya nini? Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Haleluya. Haleluya. Mpaka hapo nafikiri umeshaanza kuelewa. Leo umepata neno gani ambalo limekuwa linazunguka zunguka hapo? Neno gani ambalo limezunguka kwenye hiyo mistari kama 20? Nimesoma mistari 20 hapo. Kufanya nini? Kufanya nini? Basi leo Roho Mtakatifu amenituma kwamba utafanikiwa katika jina la Yesu. Amina. Haleluya. Sema nitafanikiwa. Sema nitafanikiwa. Hata iweje. Hata iweje. Nitafanikiwa katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Ndio maana nikaanza ule wimbo. Ule wimbo pale ulianza pale, sasa hivi naugeuza. Haleluya. Nimeamua nitafanikiwa. Hata iweje nitafanikiwa. Hata iweje nitafanikiwa katika jina la Yesu. Haleluya. Kuna mtu ameamua kufanikiwa mahali hapa jamani? Maana mafanikio ni uchaguzi. Mafanikio ni uchaguzi, hauamuli kuchagua, ni wewe unaamua kufanikiwa. Ndio maana nasema nimeamua kufanikiwa. Kuna mtu ameamua kufanikiwa hapa? Mungu anataka ufanikiwe. Mungu anataka tufanikiwe. Umeona mistari yote hii ambayo anatuambia anatamani usifanye hivi ufanikiwe, usifanye hivi ufanikiwe, usifanye hivi ufanikiwe. Haleluya. Kwa Mungu anatamani watoto wake wote wafanikiwe, maana yeye ndio mwanzilishi wa mafanikio. Haleluya. Mungu hajawahi kufeli. Kinyume cha kufanikiwa ni nini? Kufeli. Mungu hajawahi kufeli. Haleluya. Amen. Kuanzia mwanzo alivyoanza kuumba ulimwengu alifanikiwa. Na safari yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho tunaona amekuwa akifanikiwa. Haleluya. Kwa hiyo anataka na sisi watoto wake tufanikiwe. Na leo kila mtu ambaye anaamini kuhusu mafanikio ya kimungu ndani yake anao wajibu wa kukiri kwa kinywa chake kwamba nitafanikiwa. Haleluya. Sema kama unaamini. Sema kama unaamini kabisa. Sema ukijiamini zaidi. Katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Hata iweje tutafanikiwa, maana siri za mafanikio tumezipewa. Tumepewa mistari mingi. Humu hizi mistari yote hizi ni baadhi, ziko siri nyingi, lakini hizi ni baadhi ya siri za kukufanya wewe na mimi tufanikiwe. Haleluya. Na leo Roho wa Mungu amekuja na huu ujumbe akisema, waambie kila mtu anatakiwa afanikiwe. Ndio maana nimeanza na mstari wa kwanza kabisa ambao unatoka waraka wa 3 wa Yohana mstari wa 2, anasema mpenzi na ufanikiwe. Amina. Haleluya. Mpenzi na ufanikiwe katika mambo yako. Umeusoma mstari wa kuu ambao nimeanza nao, waraka wa kwanza wa Yohana wa tatu. Waraka wa 3 wa Yohana sura ya kwanza inasema, waraka wa 3 wa Yohana inasema, mpenzi naomba ufanikiwe katika mambo yako yote. Hayo ndiyo matamanio ya Mungu, ufanikiwe katika mambo yako, mambo yako sio baadhi bali yote. Na anasema ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako, na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Haleluya. Kama vile roho yako ifanikiwavyo. Amen. Kwa hiyo mafanikio yanaanzia wapi? Rohoni. Mafanikio yanaanzia wapi? Rohoni. Ukifanikiwa rohoni, mwilini vinaserereka tu. Haleluya. Na fanikio lako la kwanza ni kwa wewe kumchagua Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Amen. Haleluya. Ulipoamua Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wangu, tayari ulikuwa ushaanza njia ya mafanikio. Maana tunaanza kufanikiwa rohoni. Maana yake pale tuliamua kugeuka, tukamwambia Yesu tunakugeukia wewe ambaye ndio mwenye mafanikio yote, ili tuanze kutembea katika njia za mafanikio. Haleluya. Na ukijiangalia wakati ulipokuwa kule na wakati wa sasa, unaona mafanikio yameanza kuonekana kwenye maisha yako. Haleluya. Haleluya. Sema amina kubwa kama unaamini hilo. Mwambie mwenzako nitafanikiwa.
Mwambie nitafanikiwa. Sema kwa nguvu ukiwa unajiamini au uamini kama utafanikiwa wewe. Utafanikiwa ufanikiwi? Utafanikiwa ufanikiwi? Utafanikiwa ufanikiwi? Sema nitafanikiwa. Kwenye ndoa yangu nitafanikiwa. Kazini nitafanikiwa, kwenye biashara nitafanikiwa, huduma yangu itafanikiwa, kipawa changu kitafanikiwa, watoto wangu watafanikiwa, masomo yao yatafanikiwa, kanisani kwetu tutafanikiwa, kila mahali nitafanikiwa katika jina la Yesu. Sema amina kubwa. Sema nitafanikiwa. Sema nitafanikiwa. Uchumi wangu utafanikiwa, mahusiano yangu yatafanikiwa, vipawa vyangu vitafanikiwa katika jina la Yesu. Haleluya. Safari yako ya kumtafuta Mungu itafanikiwa. Utafanikiwa. Mwambie mwenzako tena nitafanikiwa. Sema nitafanikiwa. Mwambie, mguse guse, nimeona mwingine amemgusa, hebu mguse guse kabisa. Mwambie nitafanikiwa. Nitafanikiwa. Sema nitafanikiwa. Unajua ni lazima ukiri kwa kinywa. Ukikiri kwa kinywa unaokoka. Haleluya. Ukikiri kwa kinywa mambo yanakuwa. Haleluya. Tunakiri kwa kinywa ili shetani asikie kwamba tutafanikiwa. Haleluya. Sema nitafanikiwa. Sema nitafanikiwa. Sema nitafanikiwa. Tunasema kwa nguvu ili shetani ajue. Sema nitafanikiwa kumpinga shetani. Nitafanikiwa kumpinga shetani. Nitafanikiwa kumshinda shetani. Nitafanikiwa kumweka chini ya nyayo zangu. Kuna mtu atafanikiwa mahali hapa? Kuna mtu atafanikiwa mahali hapa? Sema nitafanikiwa. Sema nitafanikiwa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mungu anataka watoto wake wafanikiwe, wapenzi wake wafanikiwe, na hao wapenzi wake ndio sisi. Haleluya. Tuliompokea mwanae Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Haleluya. Anataka tufanikiwe, na sisi tumesema tutafanikiwa. Haleluya. Kuna mtu anampa Baba ahadi hiyo jioni ya leo. Anamwambia Baba nitafanikiwa. Baba nitafanikiwa. Haleluya. Maana ametoa maelezo mengi, nimesoma mistari mingi sana, anasema utafanikiwa, fanya hivi ufanikiwe, fanya kile ufanikiwe, fanya hivi ufanikiwe. Hiyo mistari ukairudia kuisoma na kuisoma, fanya hivi, na ni baadhi tu. Maana ni kusema Mungu anataka tufanikiwe. Ndio maana anaeleza kwa nini usifanye hivi, ukifanya hivi utafanikiwa, ukifanya hiki utafanikiwa, ukifanya hiki utafanikiwa. Maana Mungu anatamani ufanikiwe. Usipofanikiwa anaumia moyo, maana yeye ndio amefanikiwa. Sasa kwa nini usifanikiwe? Yesu mwenyewe alifanikiwa. Haleluya. Amen. Alipokuja duniani alifanikiwa. Kwani alifeli? Alifanikiwa kumshinda shetani na majaribu yake alipokuwa amefunga siku 40 kule. Alifanikiwa. Haleluya. Haleluya. Wale Mafarisayo walipokuwa wanamzongazonga alifanikiwa kwa dhibiti. Haleluya. Alifanikiwa hakufanikiwa? Alifanikiwa kufanikiwa. Alianza safari yake ya kuelekea pale Golgotha. Zile changamoto kuanzia alipokamatwa pale Gethsemane na wale watu na mapanga yao, alifanikiwa. Kwa sababu ingekuwa mwingine angeshindwa kwa kuonyesha manguvu yake pale, lakini alishuka. Alikuwa anataka kufanikiwa. Amen. Akafanikiwa, akaanza ile safari, vipigo vingi, akaanguka, akanyanyuka. Alianguka mara tatu na kunyanyuka, akitafuta kufanikiwa. Akitafuta, akisema lazima hii mission nifanikiwe. Lazima hii mission nifanikiwe. Lazima nifike pale. Lazima nifike pale. Alikuwa anaiangalia ile Golgotha pale pamoja na machungu yote, akasema lazima nifike pale. Haleluya. Haijalishi nitadondoka, nitanyanyuka tena. Haijalishi nitaishiwa nguvu, nitanyanyuka niende tena, lakini lazima nifanikiwe kufika pale. Haleluya. Kuna mtu anakwenda kufanikiwa anasema lazima nifanikiwe. Lazima nifanikiwe. Haleluya. Mwambie mwenzako tena, hebu mguseguse. Mwambie lazima nifanikiwe. Nimeamua. Lazima nifanikiwe. Kwa hiyo Yesu hakufeli. Mungu wetu Kufanikiwa. Na yeye anasema mpenzi ufanikiwe katika mambo yote. Haleluya. Mungu amefanikiwa kwenye ahadi zake zote alizozitoa. Ahadi zake zimetimia kwa watu. Zimefanikiwa. Haleluya. Hakuna alienda kumwomba Bwana kwa moyo akiwa katika njia yake, katika hali ya usafi kama ambavyo ameeleza, na mambo yake yasifanikiwe. Amefanikiwa, umefanikiwa, umefanikiwa. Sala zako wangapi sala zao zilifanikiwa kwa kupata majibu? Si zilifanikiwa? Si ulipeleka maombi zikafanikiwa kukurudishia majibu? Haleluya. Kuna wangapi wamekutana na vita mbalimbali alafu wamefanikiwa kushinda? Umeshinda, kisha umefanikiwa. Ndio maana Daudi alifanikiwa kwenye kila vita aliyokuwa anaenda. Haleluya. Alifanikiwa kwa nini? Alikuwa na backup ya Mungu, alikuwa anatembea na Bwana, kama mistari ambayo imesema, ukishika sheria zangu, ukitembea na mimi, ukiniamini, ukinifanya mimi kuwa Mungu wako, utafanikiwa. Haleluya. Kuna mtu anataka kufanikiwa jioni ya leo, anasema mimi, yani sio kwamba hujaanza kufanikiwa, umefanikiwa, lakini leo unatakiwa uweke msisitizo. Uweke mstari, unasema mstari, nimechora mstari kwamba sasa ninavuka kwenye mstari wa kwenda nikiwa na akili moja, lazima nifanikiwe. Haleluya. Inawezekana huku nyuma ulikuwa unatembea, kufanikiwa, naweza nikafanikiwa au nisifanikiwe, yote sawa tu. Maisha lazima, mradi maisha yaende. Mungu hataki mradi maisha yaende. Mungu anataka ufanikiwe. Haleluya. Amen. Mungu hataki ili mradi, anataka ufanikiwe. Sasa leo ile ili mradi unatakiwa uifute kwa akili, uweke neno lazima nifanikiwe. Baba yangu wa mbinguni kafanikiwa. Yesu Kristo alifanikiwa. Hata Roho Mtakatifu amefanikiwa. Alifanikiwa, aliwashukia mitume, mitume wakapiga kazi. Alifanikiwa. Haleluya. Amen. Kazi waliofanya mitume wa Bwana huko baada ya kushukiwa, Roho Mtakatifu alishuka na alifanikiwa kuwageuza wakawa wengine, wakafanya kazi sio yani ambayo katika hali ya kawaida wasingeifanya. Kwa Roho Mtakatifu naye kafanikiwa. Haleluya. Na sisi tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, lazima tufanikiwe. Ninaongea na watu ambao lazima wafanikiwe jamani. Umeshajiona kwamba lazima ufanikiwe? Umejiona kwamba lazima ufanikiwe? Zile sababu za kutokufanikiwa umeshaziona kwamba hizi si sababu. Haleluya. Mwambie kwanza lazima nifanikiwe. Sema lazima nifanikiwe. Haleluya. Na sisi tunasema Keys of Christ tumepewa funguo, tunafunga, tunafungua. Haleluya. Fungua mafanikio yako katika jina la Yesu. Amina. Fungua mafanikio yako katika jina la Yesu. Haleluya. Hizi funguo ukiamua kufunga, maana nimesema mafanikio ni uamuzi. Unaamua nataka kufanikiwa ama unaamua sitaki kufanikiwa. Unajua kuna watu wengine washaridhika na hali zao hivyo hivyo. Unasema bwana hivi ndio hivi hivi. Yaani mimi ndio hivi hivi, baba yangu hakuwahi kufanikiwa, mamangu hakuwahi kufanikiwa, wajomba zangu kule wote hawajawahi kufanikiwa. Mimi ya nini? Yaani ndio tulivyo. We ndio ulivyo. Ukishaokoka ile line imekata, tutatembea kwenye line ya Yesu. Haleluya. Na line ya Yesu ni line ya mafanikio katika jina la Yesu. Amina. Na ndio line yako hiyo. Unaamini mambo hayo? Kuna mtu anasema hata iweje? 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 Haleluya. Hata iweje? Hata iweje? Na Mungu ukishamuonyesha hiyo determination kwamba nimeamua kufanikiwa kama wewe ulivyofanikiwa, na mimi nataka nifanikiwe. Haya maelezo yote ya kufanikiwa nitayafuata. Nitatembea humo, nitafanikiwa. Na utafanikiwa. Na sasa hivi unaweza kusema umeshafanikiwa, hujaona mafanikio bado. Ukisikia Mungu anataka ufanikiwe katika mambo yote, unaweza ukawa umefanikiwa kwenye A, B, C bado. Haleluya. Maana kuna watu wengine wanafikiri kufanikiwa ni sawa na wale watu wenye mahela mengi kwa sababu wamefanikiwa. Hata kama amefanikiwa kwenye eneo la hela, lakini kwenye eneo la amani hakuna mafanikio kwenye amani. Hana amani yule mtu. Haleluya. Lakini Mungu anasema mpenzi na ufanikiwe katika mambo yote. Hela upate, uchumi ukae vizuri, mahusiano yakae vizuri, kila kitu kifanikiwe, watoto wafanikiwe, mume wako afanikiwe, kanisa lifanikiwe, mtaani wafanikiwe, ukifanikiwe na mtaa wako ufanikiwe. Haleluya. Kwa hiyo mafanikio ya kuzunguke, yani kila mahali wewe unaitwa mafanikio. Hivi kuna mtu anataka aitwe mafanikio hapa? Kuna mtu anasema nataka niitwe mafanikio jamani.
Wakipita sasa, jamaa amefanikiwa, huyu mafanikio kabisa, huyu ni mafanikio, huyu ni mafanikio. Haleluya. Kuna mtu anataka aitwe mafanikio? Mwambie mwenzako nitafanikiwa. Nitafanikiwa. Na mafanikio ya Mungu hayapigiki. Yaani hamna mtu anaweza kayapiga. Tofauti ni tofauti yale mafanikio ambayo wanaenda kufanya, wanaenda kuyatafuta huko kule kwenye njia za upande wa gizani kule. Mtu ukimwona utasema kafanikiwa, kumbe amefeli, kwa sababu yale mafanikio kwanza hayadumu, afu ni mafanikio mateso. Si unajua hayo mambo? Ushaona watu wameenda kufanikiwa na ukimwona mtu ana bonge la jumba lakini kumbe analala sakafuni. Huyo amefanikiwa? Kuliko na vitanda vizuri siku hizi jamani. Haleluya. Haleluya. Eti mtu anamiliki mabilioni alafu analala sakafuni. Huyo mtu kafanikiwa kafeli? Hakuna kufanikiwa pale. Haleluya. Mtu amefanikiwa na hela nyingi anaambiwa hakuna kuvaa nguo mpya. Yeye anavaa nguo zilizochanika chanika. Huyo amefanikiwa amefeli? Hakuna mafanikio kule, yote mafanikio yote ni fake. Haleluya. Mafanikio ya kweli yanapatikana kwa Yesu katika jina la Yesu. Amina. Haleluya. Ukiwa kwa Yesu ukifanikiwa, anakuambia kwanza fedha na dhahabu ni mali yangu. Kwa hiyo atakufanikisha kwa fedha, atakufanikisha kwa dhahabu. Haleluya. Maana anaweza kukupamba. Ukipambika kwa Yesu umepambika kweli kweli. Hakuna masharti kwamba ukipata hela hakuna kuvaa vizuri. Hakuna masharti kwamba ukipata hela hakuna kula nyama, hakuna kula vizuri. Hakuna masharti kwa Yesu kwamba umefanikiwa hakuna sijui kulala sehemu nzuri. Haya, Mungu anataka watoto wake waenjoy maisha. Haleluya. Ndio maana kule mbinguni ametuandalia mji wa dhahabu. Haleluya. Amen. Si unajua kule mbinguni ni dhahabu tupu. Si unajua kule mbinguni, umeshasikia kule mbinguni mji wake ulivyokuwa mzuri. Maana yake anataka watu mkitoka huku tuende kule, tuenda kule kwenye ukilala kule kitanda cha dhahabu, kikombe cha dhahabu, kila kitu ni dhahabu tupu. Haleluya. Huyo Mungu anataka ufanye uone mambo mabaya mabaya hapa duniani. Hakuna, huo sio mpango wake. Sema nitafanikiwa katika jina la Yesu. Sema nitafanikiwa katika jina la Yesu. Na yule mpinga mafanikio shetani nitafanikiwa kumkanyagia chini katika jina la Yesu. Haleluya. Si unajua shetani ndio mpinga mafanikio. Ndio mpinga mafanikio. Ndio maana hataki watu wa Mungu wajue zile siri za wao kufanikiwa. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu yeye hataki watu wafanikiwe, kwa sababu yeye kati ya watu wa kwanza wa kufeli alikuwa ni yeye. Amina. Wakati Mungu wetu ndio anayeongoza kwa kufanikiwa, yeye ndio alikuwa nambari 1 kwa kufeli. Alifeli mbinguni kwa kushindwa kukaa kwenye position yake kama kiongozi wa sifa, akatamani makuu ya Bwana, alifeli. Haleluya. Kwa hiyo baada ya kufeli akapigwa chini huko, akapigwa teke, akaambiwa toka huko mbinguni. Kwa hiyo mpango wake ni kuhakikisha watu wote wanafeli kama yeye. Haleluya. Sema afeli mtu hapa. Sema afeli mtu hapa. Sema ashindi mtu hapa. Katika jina la Yesu. Amina. Haleluya. Kwa hiyo ukiona anakupeleka peleka hivi, anakuletea mawazo ya kushindwa, na tunasemaga kila siku anacheza hapa. Anacheza wapi? Sishika vizuri anakocheza. Si unajua anacheza wapi? Sema anacheza hapa. Sema anacheza hapa. Sema anacheza hapa. Anakuambia wewe hujasoma, utafanikiwa wapi wewe? Haleluya. Ah, wewe kijijini kwenu hamna hata mtu aisha kupata gari, utatoa gari wapi wewe? Ah, wewe sijui, hebu niambie, si anasemaga sana kwe? Si anakwambiaga sana humu? Si anaimba humu? Yaani anaanza mapambio yake anakuimbia na anaanza akakuanzia na pambio la kwetu ili kumbe anakuingiza laini. Alafu anaanza kukuletea zile ngonjera zake. Ngonjera nyingi kweli kuhusu kwa nini huwezi kufanikiwa. Kwa nini huwezi kuwa yule ambaye unadhani unaweza kuwa. Haleluya. Kwa nini huwezi kufika pale ambapo unadhani unaweza kufika? Wewe ukikia ukijiangalia unasema mimi najua naweza kufika pale. Ukishasema unajua kufika pale, anaanza kukwambia, wewe utafikaje pale? Unafikiri unaweza kufika pale? Huwezi. Tena anakucheka kabisa. Yaani wa kufika pale ni wewe kweli. Hebu jiangalie, anaanza kukupatia sababu nyingi za kukushusha. Unasema lakini kweli siwezi kufanikiwa. Lakini kweli siwezi kufika pale. Unakubaliana naye, unabakia jinsi ulivyo, lakini sio fungu la mtu mahali hapa. Katika jina la Yesu, amina. Haleluya. Maana Mungu anasema mpenzi wangu ufanikiwe, ni mpenzi wa Bwana wa moyo wake. Anataka tufanikiwe. Kwa hiyo lazima tufanikiwe kumshinda mpinga mafanikio hapa.
Haleluya. Akija na yale maneno yake yote ambayo si maneno yanayokufanya wewe ufanikiwe, ugundue kwamba huyu jamaa ngonjera zimeanza hizo, uzikatae na usimame na neno la Mungu kwamba nitafanikiwa, maana Mungu anasema anataka nifanikiwe. Lakini kumbuka, uwe unatembea kwenye sheria na kanuni za Mungu za mafanikio. Haleluya. Kwenye Yoshua amekwambia soma kitabu hichi kisitoke, shika sheria zangu, uwe shujaa. Haleluya. Ziko nyingi. Mwenye dhambi hawezi kufanikiwa. Kata maisha ya dhambi, ukifanya dhambi tubu. Yaani asiwe na sababu yoyote ya kukufanya awe na sababu ya kusababisha hata akienda kwa Mungu hakuna kumfanikisha huyu. Mungu aambie kwa nini? Mbona hamna sababu hapa? Kuna mtu anakwenda kufanikiwa jamani. Haleluya. Sema nitafanikiwa. Sema nitafanikiwa. Kwa hiyo tutembee na hivyo, tuanze kubadilisha akili zetu. Yale mawazo negative, mawazo migando yale, tuanze kuyakataa kwenye vichwa. Haijalishi ukoje, haijalishi umetokea kwenye background gani, haijalishi una umri gani, haijalishi umesoma mpaka wapi, ukitembea kwenye kanuni, kwenye principles za Mungu utafanikiwa. Amina. Utafanikiwa. Mungu ana uwezo wa kufanya chochote namna yoyote, wakati wote, vyovyote vile anaweza. Ili mradi ni wewe umejiconnect naye kwa kiwango kipi na kwa kiasi gani mpaka afanye. Haleluya. Haleluya. Tumesikia Jumapili hapa, ni nani awezaye kufungua zile muhuri za kitabu? Tunakumbuka hilo somo Jumapili. Wale wazee baada ya kutokea mwana kondoo akasema yeye ndo atakayefungua, wakaanza kupiga sifa pale, unastahili. Unakumbuka ile habari ya Ufunuo sura 5? Wastahili wewe, wakaanza kumwaga sifa, na tukasema tunaanza msimu wa sifa na shukrani. Msimu wa sifa na shukrani utamfanya Mungu, unaenda kumchochea Mungu, unaenda kumchochea Mungu, unaenda kumchochea Mungu aachilie, aachilie baraka zake, aachilie baraka. Ukiachilia baraka ndio umefanikiwa katika jina la Yesu. Haleluya. Amen. Lakini ili Mungu aweze kuachilia zile, hii mistari tuliyosoma hii, uirudie na kuisoma ujue hizo kanuni. Ni lazima kutembea kwenye principles za mafanikio za Mungu. Kama unataka kufanikiwa kweli kweli, mafanikio ambayo sio mafanikio feki. Haleluya. Mafanikio ya kweli ambayo yatadumu, na umesikia hapo utafanikiwa wewe na vizazi vyako, wewe na watoto wako. Amina. Haleluya. Mwambie mwenzako nitafanikiwa. Mwambie nitafanikiwa. Sema nitafanikiwa. Lazima nifanikiwe kwenye kila eneo la maisha yangu. Mwambie kwa msisitizo. Mwambie lazima nifanikiwe kwenye kila eneo la maisha yangu. Maana yake kimwili nifanikiwe na kiroho nifanikiwe. Haleluya. Maana yake kiroho nifanikiwe na kimwili nifanikiwe. Haleluya. Mambo yangu ya rohoni yakae yamenyooka na mambo yangu ya mwilini yatanyooka. Haleluya. Kwa hebu jamani muone mtu anayepiga makofi ambaye ameshajiona jinsi ambavyo atafanikiwa sana. Mpenzi wangu, naomba ufanikiwe katika mambo yote. Na mimi ninamwambia Bwana wangu na Mungu wangu, nitafanikiwa katika mambo yote. Na kwa nini tutafanikiwa katika mambo yote? Tunaye Roho Mtakatifu atakayetusaidia na kutuongoza katika mipenyo yote ya kufanikiwa. Wewe ushakubali kupita kwenye hiyo njia, ushakubali kupita kwenye kanuni za Mungu za kufanikiwa. Roho Mtakatifu lazima akushike mkono, akuongoze, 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 akuongoze mpaka mwisho wa siku unasema hicho kimekubali hiyo. Haleluya. Kuna mtu anakwenda kufanikiwa jamani. Unajua mpaka sasa hivi hujafanikiwa. Ukisikia nimekuja, ujumbe umekuja kwamba nitafanikiwa, maana unajua hujafanikiwa bado. Haijalishi una nini hujafanikiwa bado. Mungu anataka kufanikishe zaidi. Haleluya. Mungu anataka ufanikiwe zaidi. Haleluya. Na kwa sababu yako familia yako ikafanikiwe, watoto wako wakafanikiwe, mume wako afanikiwe, kaka zako wafanikiwe, dada zako wafanikiwe, shangazi zako wafanikiwe. Uwe wewe ndio channel ya mafanikio kwenye familia yako. Hujafanikiwa bado, na sasa ndio wakati wa kuamua kwamba nataka kufanikiwa. Haleluya. Tulisema wiki iliyopita, Ukianza kutembea kwenye hatima yako, unaanza kutembea kwa ajili ya wengine. Amina. Kwa hiyo ni wakati wako wa kufanikiwa ili ufanikiwe kwa ajili ya wengine. Uite mafanikio. Haleluya. Amen. Kuna mafanikio yamekaa kwenye kiti hapo. Kuna mtu anaitwa mafanikio amekaa kwenye kiti. Haleluya. Kwa hiyo tunafanikiwa kwa ajili ya wengine. Kwa hiyo utafanikiwa kwa ajili ya wengine. Weka lengo, lazima nifanikiwe. Hii lazima nifanikiwe, sio ili watu wanione nitakapokuwa na gari kubwa, wanione nitakapokuwa nakaa kwenye ile nyumba, wanione nitakapokuwa wanione karama yangu itakavyokuwa, wanione nifanikiwe, nibadilishe maisha ya wengine. Hivi unajisikiaje mtu anapokuja wakati mwingine anakuambia naomba nisaidie fuwezi? Imagine Mungu ungekuwa tunapopeleka maombi mengi huko juu alafu hawezi kutusaidia. Ingekuwaje yani? Mbaya. Mungu anataka kubadilisha maisha ya mtu hapa. Haleluya. Haleluya. Haya mambo tulisema tunahubiri neno la imani. Tunahubiri neno la imani. Sisi mafundisho ni imani. According to your faith you will receive.
Amen.
Sawa sawa na imani yako unapokea. Ukiamini huu ni wakati wangu wa kufanikiwa. Na hizi ndizo kanuni za mafanikio. Na mimi nitatembea kwenye hizi kanuni za mafanikio. Nakupa muda mfupi, miezi miwili, mitatu, minne, tano, sita. Tutaona hapa. Tutaona. Mambo yamebadilika kabisa. Unaona mabadiliko makubwa kabisa. Mungu hajipingi na neno lake hata siku moja. Hajawahi kujipinga. Amefanikiwa hapo kwamba hajipingi. Alichokisema, ukifanya hivi itakuwa hivi. Ukifanya hivi itakuwa hivi. Ukifanya hivi inakuwa hivyo. Na ndivyo ilivyo. Haleluya. Adam na Eva walifeli pale bustanini, si ndio? Mungu aliwaambia ukila hili itakuwa hivi. Si ndio aliwaambia? Wala hakuja kuadhibu baadaye. Yale maneno aliyosema pale, yani adhabu yao ilikuwa katika yale maneno yake ambayo alishaweka pale kwamba ukila litunda. Ukisoma pale Mwanzo sura ya 3, si ndio? Wakafeli baba zetu wa kwanza wale. Kwa sababu ya yule asiyependa kufanikiwa. Baada ya kuwa amepigwa kule juu amefeli, akatafuta wa kufeli naye. Na kwa bahati mbaya akawapata. Hata kama alikuwa amekupata, leo tunakuchomoa. Haleluya. Hata kama kwa namna moja au nyingine ulijichanganya akakupata, leo ni siku ya kutoka hapo uende kwenye njia ya mafanikio ambayo Bwana amekusudia kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Sema amina kubwa kama unaamini. Sema amina kubwa kama unaamini leo ni siku yako wewe. Haleluya. Nimekwambia Mungu haangalii, hazuiliwi na mazingira. Hazuiliwi na hali sivyo. Ndio maana unaweza kukuta kuna wanasema, "Oh jamani, uchumi mgumu, uchumi mgumu," lakini watu wanapata mamilioni ya hela. Mungu hazuiwi na chochote. Ukiamini Mungu unaweza kunifanikisha, anakufanikisha. Usijiulize atafanyaje, it is none of your business. Business ulionayo ni kufuata principles zake za mafanikio. The rest is up to him, atafanya nini ili akutoe. Haleluya. Naongea na mtu anayenielewa jamani. Ninaongea na mtu anayeelewa kwamba Mungu anaweza kufanya chochote kukubadilishia maisha yako. Haleluya. Kuna watu fulani walikuwa wanahubiri Injili. Mchungaji wa pili alituambia hivi ni Jumapili au Jumatano Injili inalipa. Ilikuwa Jumapili au Jumatano? Jumatano juzi. Haleluya. Sasa wale walikuwa ni wadada wanapiga Injili kweli kweli. Haleluya. Jamani wadada wanapiga Injili kweli kweli wale wanaenda hospitalini, wanaenda kwenye huko wanapiga Injili. Sasa wamezunguka kweli wakasema hizi kazi. Wakisikia mkutano wa Injili wanachangiana, wanasema wanachangisha hela wakodishe costa, wafabebe watu wapeleke kwenye mkutano wakaokoke. Unaelewa watu wanajua kupambana jinsi wapate mafanikio wewe. Na wanapambana wafanikiwe wao na wengine wafanikiwe pia. Ndio maana mtu yuko radhi wanabana nauli, hela zao wanatoa, tukakodishe costa, watu waende kwenye mkutano wakaokoke. Unanielewa? Watu wakienda kule wanaokoka, wakirudi wanaanza kusema, "Aisee, mbona wale watu wameokoka kweli? Afadhali tulitoa ile wakaenda. Sasa unaona sasa mambo yao yamebadilika, wanafurahi. Wamefanikiwa." Haleluya. Maana kufanikiwa ni kufikia lile lengo ambalo ulikuwa umeliweka.
Amina. Kama una malengo, nilisema mwanzo wa mwaka, weka malengo. Kwa hiyo alikuwa na lengo watu waende mkutanoni, waokoke, wampate Yesu. Na watu wanaenda wanampata Yesu, wamefanikiwa katika ile area pale. Haleluya. Sasa wakawa wameenda kule, mwisho wakaambia, hizi kazi za kuzunguka huko ese. Alafu sio kwamba wanazunguka kwa daladala, si kwamba wana hela, si kwamba hata wana gari wala wana chochote. Wanaenda wana yani hivyo, wanaenda wana TZ 11 zao zile wanaenda nazo kule. Wakamwambiana sasa, kwani tusimuombe Mungu atupe magari? Haleluya. Hela kuna magari kwa wao haipo wala haijawahi kutosha wala isinge kaitosha. Wakaambia tumuombe Mungu atupe magari. Wakakubaliana, wakashika, wakaomba, Baba, katika jina la Yesu tunaomba Mungu, kazi yako tunafurahi na vizuri, lakini tunahitaji kwenda mbali zaidi, tukaone watu wengi zaidi, tukafanya hivi na hivi. Mungu tunaomba utupe magari. Amen. Haleluya. Wameomba wapewe magari. Baada ya pale, huku tajiri mmoja huku alikuwa zake kwenye maombi yake, akaambia mke wake, nasikia moyoni mwangu kumpa fulani gari. Akaambia yeye, akasema nasikia nina mzigo, lazima nimnunulie gari. Kesho naenda kumnunulia gari. Haleluya. Basi kwa hiyo akamnunulia gari. Akapiga pia simu, mtumishi wa Mungu fulani, Bwana Mungu amenigusa sana nikupe gari nini, njoo chukua gari mpya. Huku yule mwingine naye Bwana akaenda akagusa tajiri upande mwingine, tajiri mwingine akaambia gari kwa mtumishi wangu. Bwana anasukuma kumnunulia huyu gari. Bwana anataka kumnunulia huyu gari. Bwana anataka kumnunulia huyu gari. Haleluya. Kweli akaenda akanunua gari. Sasa mwenzake anampigia mwenzake, aisee, Bwana amejibu maombi. Nimepata gari. Namwambia aisee, hebu njoo. Kumbe anamwambia na njoo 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 njoo. Na mimi nina muujiza wangu. Muujiza gani? Kukutana wote wana magari. Kwa hiyo usiwaze Mungu atanifanikishaje. Tembea kwenye njia zake zilizonyooka, mafanikio yatakufuata. Haleluya. Atagusa kule, atafanya kile. Usikae unauliza hivi Mungu utanitoaje? Utanipa dili kubwa au utanipa leta mtu atanipa hivi? It is none of your business. Business yako, biashara yako ni hii. Muamini Mungu, tembea kwenye njia zake na kanuni zake, mafanikio yanakufuata. Kuna mtu anakwenda kufanikiwa? Haleluya. Haleluya. Ndio maana tunasisitiza sana jamani, tuishi maisha yanayompendeza Mungu. Tuishi fuata sheria za Mungu. Hey, tunafundishwa madhara ya dhambi. Ukiona umefanya dhambi, tubu haraka, usikae na dhambi. Dhambi zinazuia mafanikio. Maisha ya dhambi, mafanikio hayakufuati ng'o. Haleluya. Haleluya. Tunataka maisha ambayo yanafanikiwa, tunaacha maisha ya dhambi, tunatembea katika maisha safi yanayompendeza Mungu. Tunafuata kanuni na sheria na taratibu za kufanikiwa. Ziko nyingi. Sitasema leo. Mimi naona napita hapo kwenye moja tu, kuishika sheria za Mungu na mipango yake na yale anayotaka, sheria, kanuni, taratibu. Fuata. Simple, unafanikiwa. Kiasi ndio maana sema mafanikio ni uamuzi. Ukiamua hivyo, nimeamua kutembea kwenye njia za Mungu za mafanikio, umefanikiwa. Haleluya. Hivi naongea na watu ambao wanakwenda kufanikiwa jamani. Manake ukiamua unasema, kuna wale unasema mjue sana Mungu wako ndipo mema yatakapo kujia. Kwa kumbe ukimjua Mungu sana, kumjua Mungu sana ni nini? Umtafute, umfahamu yukoje na anataka nini kutoka kwangu. Anataka nishike sheria zake, anataka nishike kanuni zake, anataka niishi maisha ya utakatifu, anataka niishi maisha safi. Nimeshamjua, nishamjua anataka nini, si ndio? Ni sawa sana nyumbani ukitaka kujua wakati sasa ndio unasema hivi ninataka unafanyaje baba akupe hela? Haleluya. Unajua nyumbani wakati huo tulikuwa tunawaza hivi, hapa nifanyeje ili baba anipe hela? Kwa hiyo lazima umjue baba, nifanye nini ili nimsababishe anipe hela nikienda kumuomba, si ndio? Unajua hapa ili anipe lazima niende kwa njia hii, nipite hapa, nimwambie hivi, kama ni nguo zake sikio nitaenda nitafua, nitapasi, nitapangia vizuri pale na nini. Akirudi jioni anambia baba, nilikuwa nahitaji kitu fulani. Anakutizama akikuta mambo yake yamenyoka, anakuambia hey, uko unataka ngapi? Umepata, si ndio hivyo? Na baba yetu wa mbinguni ni hivyo hivyo. Lazima ujue jinsi gani utafanya ili ukipeleka ombi lako anafanya, na mengine anafanya hata bila kumuomba. Haleluya.
Ukimfurahisha mzazi wako, sasa ingine unaweza kushangaa kaenda zake tu kazini, karudi kakuletea zawadi bila hata kuomba. Haleluya. Amen. Na hata sio wazazi tu, hata kwenye ndoa ukimfurahisha mwenzi wako vizuri, kafanya mambo vizuri, shangaa amerudi na zawadi, si ndio? Haleluya. Kwani wakati mwingine hata hauombi, lakini umefanya vema. Na Mungu ukifanya vema, je, hata kufanikisha? Jamani, tunaenda kufanikiwa, tufanikiwe. Utafanikiwa ufanikiwe? Utafanikiwa ufanikiwe? Kuna wengine hata sijui kama wameshajua kama watafanikiwa. Haleluya. Kuna ambaye ameshaona kwamba lazima nitafanikiwa. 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 Ulishakata tiketi ya kwanza, umempokea siku Bwana Mwokozi wako, nimekwambia. Tayari umeshaanza njia ya mafanikio. Na sasa weka msisitizo, weka msimamo mkubwa zaidi kwamba yani sasa hivi yani sitaki tena shetani, mambo yako siyataki, kelele zako sizitaki, mishemishe zako sizitaki, mimi na mishe moja na Yesu tu. Nataka nikafanikiwe ili na watu wengine wafanikiwe. Yaani mimi niwe sababu ya wengine kufanikiwa. Haleluya. Niwe sababu ya kanisa la Mungu kufanikiwa. Haleluya. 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 Tutafanikiwa katika jina la Yesu. Tutafanikiwa katika jina la Yesu. Tutafanikiwa katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Mwambie tena mwenzako nitafanikiwa. Kuwa serious. Kuwa serious. Nakwambia ni mwambie ukiwa serious. Ukiwa serious maana yake unaongea ukiwa uko very serious. Unajua ukiwa serious na jambo lako waga mtu anapokuja kwambia sina nataka kuongea na wewe, alafu unamwangalia huyu mtu jambo lake liko serious au liko serious kwa jinsi ambavyo anakuja kuongea na wewe. Haleluya. Amen. Ukimwona alivyokaa sasa, this is very serious. Kwa hiyo mtu awe serious kumwambia mwenzako kwamba nitafanikiwa. Nitafanikiwa. I know it and I can feel it inside me kwamba nitafanikiwa. Haleluya. Amen. Ninajua na najisikia ndani yangu. Kuna mtu ambaye ndani yake kuna sikia, ndani yake kuna yani ndani yake kuna sikia ni ile bubujiko la mafanikio, sema nitafanikiwa. Yaani najisikia, yani nimeshaanza kujisikia. Yaani nimeshaanza kujisikia, nimeshaanza kujisikia, yani nimeshaanza kujisikia. Haleluya. Amen. Haleluya tena. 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 Haleluya. Tutafanikiwa katika jina la Yesu. Amina. Mungu anaenda kufanikisha mtu. Mungu anaenda kufanikisha mtu. Mungu anaenda kufanikisha mtu. Haleluya. Zaburi ya 23 mstari wa kwanza anasema, inasemaje? Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na mafanikio ikiwa included. Haleluya. Bwana akiwa mchungaji wako huwezi kupungukiwa na mafanikio. Kwenye afya utafanikiwa, kwenye ndoa utafanikiwa, kwenye kazi huwezi kupungukiwa na mafanikio Bwana anapokuwa mchungaji wako. Kwa hakikisha Bwana ni mchungaji wako. Umfanye ule ubwana wa Yesu uwe kwenye maisha yako. Haleluya. Sasa kumbuka Jumatano habari za ubwana wa Yesu. Amina. Master awe kweli master wako, usiwe na mamasta wengine huko. Mamasta wengine wote piga chini. Haleluya. Unataka kufanikiwa mafanikio kweli, mamasta wengine wote piga chini. Mwambie master wangu ni mmoja tu, Yesu. Haleluya. Ambaye ndio master wa mafanikio, yeye ndio mwenye mafanikio yote. Ukiwa naye huyu master, yani wewe una uhakika, yani atakufundisha mbinu zote za mafanikio. Zile za kina ya kichenji tulizozipewa Jumapili, zile za kinamna hii, za kinamna hii, atakupa zote ili ufanikiwe, maana anataka ufanikiwe. Haleluya. Hebu mpigie makofi mengi na vigelegele huyu Yesu. Kwa hiyo usije ukakubali kushindwa. Kushindwa sio fungu la mtu hapa. Mungu hamna sehemu amekwambia mwanangu na ushindwe. Umeshasoma humu? Akasema mwanangu ninakuombea ushindwe. Umesoma humu? Ushawahi kusoma huku? Mwanangu ninakuombea ufeli. Ushasoma humu? Eh? Umesoma sehemu? Sasa kama hujasoma sehemu, kwa nini unakubali kushindwa? Kwa nini unakubali kufeli? Kwa nini unakubali kunyong'onyeshwa? Umeona kwa Yoshua amemwambia uwe hodari na moyo mkuu. Uwe shujaa. Haleluya. Usikubali kushindwa. Hakuna kushindwa. Kushindwa hamna, hamna. Mwambie mwenzako sitashindwa wewe. Mwambie sishindwi. Sitashindwa.
Alishindwa shetani mbinguni kwenye nafasi yake akapigwa teke chini. Mimi sitakubali kushindwa. Haleluya. Kwa hiyo ukiona unashindwa, sio kwamba hautakaa ushindwe. Unaweza ukaenda, mfano biashara yako, unaweza ukaenda fanya biashara ukaona imeshindwa. Usikiri imeshindwa. Anzia tena pale pale ulipoishia, anza tena, endelea mbele. Haleluya. Nimekwambia Yesu alianguka, akanyanyuka. Akaanguka, akanyanyuka. Watu wanaofanikiwa ni watu ambao hawakati tamaa. Haukati tamaa. Unaona mambo hayaendi, lakini unajua kesho yataenda. Baadaye yataenda. Yaani bado, Mungu hajasema imeisha, haijaisha hiyo. Kuna mtu anaenda kufanikiwa jamani. Utafanikiwa katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Na nimekwambia Mungu haangalii mazingira. Isaka wakati ule ukisoma kwenye Mwanzo 26 pale, ile nchi ilikuwa ina ukame. Ilikuwa ni kame. Isaka akataka kuondoka aende Misri. Mungu akamwambia usiondoke, baki hapa hapa. Baki hapa hapa. Soma Mwanzo 26 pale. Akamwambia baki hapa. Isaka akatii, akabaki. Utii kwa Mungu ni njia mojawapo ya kupata mafanikio. Haleluya. Yale maandiko akamwambia ukitii maagizo yangu, ukifuata maagizo yangu utafanikiwa. Isaka akatii akabaki pale. Akamwambia Isaka, panda mbegu hapa hapa kwenye ukame. Hakuna mvua. Isaka akapanda mbegu. Wewe ukiambiwa panda mbegu kwenye ukame, sasa Mungu mtapanda mbegu. Hamna hata mvua, mvua zinyeshi. Nitapataje hapa? Haleluya. Lakini Isaka akapanda pale pale ambapo kulikuwa hakuna mvua, pakame. Matokeo yake ni nini? Kila mbegu moja ilizaa 100. Haleluya. Chezea Mungu wewe. Kila moja ikazaa 100, ikazaa 100, ikazaa 100. Watu wakamuogopa Isaka. Isaka akawa mtu mkuu, akawa na mali nyingi. Wakasema huyu mtu si wa kawaida. Unataka watu waseme si mtu wa kawaida? Tembea kwenye njia za Mungu za mafanikio uone. Bwana atakufanya usio wa kawaida mpaka watu waseme huyu si wa kawaida. Anafanikiwaje katika mazingira haya ambayo hayana dalili zote za mafanikio lakini anafanikiwa? Mungu anaweza kukufanikisha popote. Maadamu umejiconnect naye sawa sawa, unatoka. Haleluya. Hebu mpigie Yesu anatufanikisha makofi jamani, jamani. Piga makofi mengi wewe. Hebu piga makofi yenye afya kwanza niyasikie. Haleluya. Usikubali, usikubali, usikubali kufeli. Piga makofi ya kufaulu, piga makofi yanasema nitashinda, nitashinda, nitafanikiwa, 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 nitafanikiwa katika jina la Yesu. Nitafanikiwa, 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 nitafanikiwa. Mungu anataka nifanikiwe na mimi nataka nifanikiwe. Nitafanikiwa katika jina la Yesu. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa. Haleluya. Haleluya. Nimesema haijalishi background yako, haijalishi kwenu hajawahi kutoka tajiri, hajawahi kutoka mtu aliyefanikiwa, utakuwa wa kwanza wewe. Haleluya. Amen. Haijalishi hali yako ikoje, haijalishi. Inachojalisha ni kimoja tu, tembea na Mungu, kuwa rafiki wa Mungu, mjue sana Mungu wako, mtii, fuata maelekezo yake, fuata amri zake, tembea katika usafi na utakatifu. Hakika hili kanisa litakuwa la watu waliofanikiwa mpaka watu wataogopa. Yaani watu wataogopa. Sasa kwani nyinyi nini kinachoendelea hapa? Kwani nini kinaendelea mahali hapa? Kwani kinaendelea mahali hapa? Kwamba watu wamejua siri. Wamejua siri. Wamejua siri ya kufanikiwa. Alafu wakaamua kutoka ndani ya mioyo yao, nataka kufanikiwa. Wakaanza kutembea kwenye zile njia, wamefanikiwa. Mimi nakuhakikishia umekata shauri. Anza kutembea hivyo. Nakwambia huu ni mwezi wa 9 tunafunga. Mpaka tufika 12, mabadiliko makubwa. Yaani mabadiliko makubwa. Mabadiliko makubwa. Kwa sababu Mungu ndio mpango wake, anataka tufanikiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo anza hizo mbio za kufanikiwa na unaanza. Tulisoma Jumatano ile mpigie Mungu magoti aliye mwenye ubaba wote. Tunakumbuka Efeso, tulisoma Efeso 3 pale. Nampigia baba magoti. Piga magoti, omba Mungu. Roho Mtakatifu yupo, anatoa maelekezo, anatoa miongozo, anatoa miongozo, anatoa miongozo. Miongozo unaifuata, unaitii.
Kama ambavyo Isaka aliambiwa usiondoke, baki hapa hapa. Fanya hivi, fanya vile. Atakupa maongozo. Fata, tii, hakika utafanikiwa. Sio kidogo, utafanikiwa sana katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Haleluya. Ngoja nisome Zaburi ya 113. Wakati unajiandaa kwenda kuwapiga wale wote ambao walikuwa wanakusemeza semeza kwenye kichwa chako usifanikiwe, wale ambao walikuwa wamekaa kwenye njia pale wanakwambia, unajua kuna wengine yani wakitaka kufanikiwa kinainuka hivi. Wakitaka kufanikiwa kinainuka kile. Wakitaka kufanikiwa wale wazuia mafanikio yako yale. Mwambie leo nimejitambua. Haleluya. Nimejitambua kwamba Mungu anataka nifanikiwe. Kwa hiyo, yani ni lazima mpishe njia. Ni lazima mpishe njia. Niende pale kwenye mafanikio yangu, nifike pale. Zaburi 113. Zaburi 113 inasema, Zaburi 113 inasema, nitasoma haraka haraka hapo. Haleluya enyi watumishi wa Bwana. Mbona mjaitika haleluya? Haleluya enyi watumishi wa Bwana. Haleluya enyi watumishi wa Bwana, sifuni. Lisifuni jina la Bwana. Jina la Bwana lihimidiwe tangu leo na hata milele. Toka mawio ya jua hata machweo yake. Yaani maana yake tena ndio msimu tunaenda kuanza nao. Toka asubuhi mpaka machweo tunasifu. Haleluya. Lihimidiwe jina la Bwana tangu leo na hata milele. Toka mawio ya jua hata machweo jina la Bwana husifiwa. Sasa tumeanza msimu wa kusifu. Bwana ni mkuu juu ya mataifa yote na utukufu wake ni juu ya mbingu. Ni nani aliye mfano wa Bwana? Jibu swali. Ni nani aliye mfano wa Bwana? Hakuna. Mungu wetu aketie juu, anyenyekeaye kutazama mbinguni na dunia, anyenyekeaye kutazama mbinguni na duniani, humwinua mnyonge kutoka mavumbini. Kuna mtu anataka kuinuliwa kutoka mavumbini akafanikiwe? Kuna mtu anatoka mavumbini. Kuna mtu anatoka kwenye mavumbi. Kunguta hayo mavumbi. Kunguta, ambia mavumbi ninaondoka. Yaani ndio ninaondoka. Yaani kunguta hayo mavumbi. Haleluya. Kunguta mavumbi hayo. Amina. Anasema humwinua mnyonge kutoka mavumbini. Huyu Mungu huyu aketie juu, na kumpandisha maskini kutoka jaani. Akikupandisha akitoka kwenye mavumbi, akakupandisha kutoka jaani. Maana yake si ameshakufanikisha, si ameshakutoa kwenye kutoka nothing kwa something, kutoka zero to hero. Haleluya. Kutoka kwenye tests kwenda kwenye testimonies. Haleluya. Huyu ndio Bwana tunayemtumikia bali hapa katika jina la Yesu. Sema amina kubwa wewe. Humuinua mnyonge kutoka mavumbini na kumpandisha maskini kutoka jaani. Na tukisoma kwenye Kumbukumbu ile 15 ambayo ndio ya kwetu tunatembea nayo mwaka huu, mwaka wa maachilio, alisema hata kuwepo maskini. Unaikumbuka Kumbukumbu 15 tunasoma ile mwaka wa maachilio? Hakuna maskini, hautakopesha tena utakopa. Hautakopa tena utakopesha. Maana si umefanikiwa wewe. Mtu ambaye anakopesha si mtu aliyefanikiwa kwenye eneo la uchumi na fedha. Haleluya. Akasema hakuna maskini, maana yake kama hauna maskini si ameshatoa watu kwenye maskini mpaka si wamefanikiwa hao. Unanielewa ninachokizungumza? Asa humuinua mnyonge kutoka mavumbini na kumpandisha maskini kutoka jaani, amketishe pamoja na wakuu. Hii ya nani anajua ameketi na wakuu? Nani ameshajiona keti na wakuu? Nani anajua Mungu amesema atakutoa mavumbini? Atakutoa jaani, akupeleke ukaketi na wakuu. Au unajiona haustahili kuketi na wakuu? Utaachaje kustahili kuketi na wakuu wakati wewe mwenyewe hapo ni mwana wa mkuu? Haleluya. Wewe hapo ulipo ni mwana wa mkuu wa wakuu. Au sio mwana wa Mungu? Mungu wetu ni mkuu wa wakuu, na mimi ni mwanae, binti yake mzuri kabisa. Kwa nini sikae na wakuu? Au wakuu si niye kawatengeneza? Akitaka kunipeleka kwa wakuu nikakae sana nipeleka. Haleluya. Hawa wakuu hizo nafasi nani kawapa? Si ni yeye? Maana hawa wafalme wote wako kwenye mikono yake, yeye ndo anawageuza na kufanya, anabadilisha hizo nafasi, ni yeye. Kwa hiyo akiniambia mwanangu sasa nataka nikupeleke kwa na wakuu fulani, sasa nipeleka.
Hivi kuna mtu Mungu anapeleka kwenda kukaa na wakuu mahali hapa? Mimi nishaanza kuonyesha kuna mtu anapelekwa kwenda kukaa na wakuu. Pamoja na wakuu wa watu wake. Haleluya. Huweka nyumbani mwanamke aliyetasa awe mama wa watoto wenye furaha. Mama wa watoto wenye furaha. Kwambia Mungu akaamua kukuchinjia, kukubadilishia. Wiki ile tulikuwa tunazungumzia habari za game changer. Ana change game tu. Anakuchangia game tu. Mambo yako yanakwenda vingine. Kama wachawi walikuwa wamekuwekea game wakakukalia kabisa hapo, wakasema yani huyu hatoki. Huyu hatoki. Si unajua wanaenda kukalia wenzao wale. Wanakalia huyu hatoki, huyu hatoki. Wewe Mungu anapiga, akiamua kuchange game, anambutulia kule, akamwambia mwanangu ondoka, nenda katoke. Nenda kafanikiwe. Hebu nenda kafanikiwe, achana na huyu, nenda kafanikiwe wewe. Hebu nenda kafanikiwe kule. Hebu nenda kafanikiwe pale. Hebu nenda kafanikiwe pale. Anawapiga na leo atawabutua kweli kweli katika jina la Yesu. Haleluya. Wale waliokalia mafanikio leo ni siku ya kwenda kuwabutua, na wewe wa kwanza kuwabutua kwa hasira. Amen. Haleluya. Kama ni mizimu ya kwenu butua kwa jina la Yesu. Kama ni wachawi wa mtaani kwako butua wote kwa jina la Yesu. Anasema huyu anajifanya amejenga hapa, tutaona kama nyumba atakayebadilike. Butua kwa jina la Yesu utoke. Haleluya. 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 Hivi kuna watu wamewakasirikia wale ambao walikuwa wamekalia kalia, nakwambia kama ni viungu vyao walikufunga kule ndani ya chungu, wakasema huyu yuko kwenye chungu hata toka kwenye hiki chungu, hata kaa afanikiwe. Huyu ni wa humu humu. Butue hicho chungu kwa jina la Yesu, pasua pasua, toka, ondoka. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Haleluya. Kama walikuwa wamewekwa kwenye mapango na mawe wametoa, hata Yesu aliyekuwa kule kwenye mapango, wako malaika waondoa mawe ya mapangoni katika jina la Yesu. Leo tutawaita, wataviringisha hayo mawe yao, utatoka huko mapangoni, utaenda. Naongea na mtu anakwenda kwenye mafanikio yake hapa. Kama alikuzika kwenye makaburi, hayo makaburi ni nini? Yatafukuliwa, vitafukuliwa. Kama ni majina yao wamefukia humo, watafukua. Kama ni hatima yako wameweka, watafukua. Kama ni watoto wako akasema yani na huyu na watoto wake na vizazi vyake hawataka wafanikiwe, imeshindwa hiyo katika jina la Yesu. Bwana amesema mpenzi wangu na ufanikiwe, nitafanikiwa. Maana mimi ni mpenzi wa Bwana. Haleluya. Mwambie mwenzako mimi ni mpenzi wa Bwana, nitafanikiwa. Haleluya. Umejiona lakini wewe na umeshakasirika kuingia kwenye maombi kwa ajili ya kupiga wale ambao wamekuwa wakifanya kazi ya kusema hautakaa ufanikiwe, hautakaa utoke, hautakaa upate hela, hautakaa upate mali, hautakaa umiliki kwako, hautakaa uwe na biashara, hautakaa uolewe, hautakaa uwe na watoto, hautakaa uwe na mali, hautakaa uwe na akili, hautakaa uwe na hiki, hautakaa uwe na kile, hautakaa uwe na kile. Tunasema hayo ni ya kwao. Baba yangu amesema mpenzi wangu na ufanikiwe. Haleluya. Na ndivyo itakavyokuwa katika jina la Yesu. Neno la Mungu linasimama siku zote na ndilo litakalosimama. Amen. Kuna watu ambao unakuta mtu anapata akitaka kufanikiwa matatizo yanatoka yasikojulikana. Yaani umepata kaela kako kadogo basi ili ujiongeze uanze sasa safari ya kufanikiwa, yanaanza matatizo, mara mtu kaumwa, mara si naomba hela, mara si naomba nini, hela yote inaisha. Nakwambia hizo mipango zao za kutuletea matatizo na mambo ya kula kula hela zetu wakati tumeweza kufanikiwa, leo tunazikomesha katika jina la Yesu. Nikipata hela yangu itulie, ifanye kazi ya kunifanikisha. Nikifanya kazi nikapata mapato yangu yafanye kazi ya kunitoa kutoka sehemu moja kwenda nyingine nifike pale. Haleluya. Hizo roho za kula kula hela za watu, hizo roho za kula kula leo ni mwisho katika jina la Yesu. Amen. Tunajua unapata hela yako nzuri unasema sasa nitanunua hiki, nitanunua kile. Mara limeibuka, limeibuka, hela imeisha yote. Uliopanga kufanya hakuna ulichofanya. Piga mstari, mwambie yani huo mchezo, huo mchezo huo. Huo mchezo huo umekwisha leo. Maana lazima nifanikiwe shetani kukudhibiti. Haleluya. Lazima tufanikiwe kumdhibiti shetani ili aache kuchezea chezea mambo yetu kama mpira. Haleluya. Naongea na mtu ambaye ameshakasirika. Ameshakasirika. Unaona unataka kufanikiwa kidogo, mambo yako yanaanza kuwa mazuri, anaanza kuletea mawazo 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 mgando.
Hii kazi unajua unafanya, hebu acha. Unajua biashara hii haiendi, acha. Oh, unajua hiki kimekatwa. Hiyo ni mawazo ya kukufelisha. Alafu unasema lakini kweli, lakini kweli, lakini kweli, kumbe unafeli. Kwa Mungu hakuna kufeli. Nimesema hakuna sehemu imeandikwa mwanangu ufeli. Hakuna sehemu imeandikwa hapa mwanangu ufeli, mwanangu ushindwe, mwanangu usiendelee. Haipo. Na kufanikiwa ni choice yako. Ni wewe unaamua. Kwa hiyo shetani akikushinda hapa, anakupiga chini. Haleluya. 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 Lazima kung'ang'ana. Unasema nataka kutoka, nataka kufanikiwa, unang'ang'ana. Na hasira na shetani, si wewe. Na hasira naye si wewe. Hivi naongea na mtu ambaye ana hasira na shetani? Kuna mtu ana hasira na shetani? Si unajua jinsi ambavyo ameshakuweka chini yani. Si unajua jinsi ambavyo anakukanyagia hapo, anakukanyagia huko anacheka. Na anasema we mwana wa Mungu, tuache kulia. Tuache kulia. Haleluya. Yaani yeye wakati anacheka sisi tunalia. Tucheka sisi alie yeye. Na unachekaje? Unacheka kwa kufanikiwa. Unacheka kwa kufanikiwa. Mafanikio ndio kicheko chako. Haleluya. Kwa sababu hataki ufanikiwe, sasa mimi nafanikiwa sasa. Na nikifanikiwa yeye kalia. Kuna mtu anataka kuniuliza shetani. Kuna mtu anataka kufanya shetani alie. Yaani alie mpaka asage meno katika jina la Yesu. Haleluya. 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 Hata kula hela zetu tena tunazozipata. Maana tumesema kufanikiwa Mungu anapanga. Mungu atakuletea biashara, atakuletea mipango, atakuletea, ukitembea kwenye njia zake atakuletea mbinu za kupata hela, atakuletea namna za kupata hela, atakuletea namna za kufanikiwa. Hizo namna zikija, halafu zinakuletea mafanikio, hata kula. Na lazima mwambie shetani huli tena. Yaani huli. Nimegoma. Huli mambo yangu, huli kazi yangu, huli afya yangu, huli chochote, huli. Lazima vyote vifanikiwe. Mungu amesema nifanikiwe katika yote na utafanikiwa katika yote. Katika jina la Yesu. Amina. Kama ni umaskini leo ni mwisho. Mungu alisema huu ni mwaka wa asema hakuna maskini. Mimi sitakuwa maskini. Kata umaskini. Kata umaskini. Sema mimi sitakuwa maskini kwa ajili ya wengine. Yaani mimi sitakuwa maskini na kwa sababu sitakuwa maskini, watu wanaozunguka hawatakuwa maskini. Yaani cycle yote inazunguka, hakuna maskini atakayenizunguka. Naongea na matajiri ambao wamesema hadi hakuna hiyo. Mafanikio yangu yatabadilisha, yule yatabadilisha, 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 yatabadilisha. Wanaonizunguka lazima wafanikiwe. Haleluya. Hatutakuwa yani hapa sioni kama kuna mtu atakuwa na tabia kama za kaa. Unajua hawa kaa wa baharini, makaa wale ukiwachukua kwako kwenye ndoo, alafu sasa ndio unataka mwingine akipanda juu ili atoke, mwingine anavuta mguu anashusha chini. Mwingine anataka kupanda juu atoke, mwingine anavuta shika chini. Wanavutana wanavutana mpaka wanafika kule, jamaa anaenda feri pale kukaanga. Mpaka wanakaanga. Kumbe angesaidiana, wewe vuka shuka. Wewe na wewe anamshika mwenzake tushuke. Akifika mwisho ndio tupu. Haleluya. Haleluya. Sisi hatutakuwa shikana miguu kuvutana chini. Sisi tutashikana miguu tutoke ndani ya ndoo tuende nje tukafanikiwe. Haleluya. Amen. Kwa hiyo ukifanikiwa hakikisha unafanikisha na mwenzio na jirani yako. Fanikisha wanaokuzunguka, fanikisha ndugu zako, fanikisha kaka zako. Fanikisha, hakikisha watu wanafanikiwa. Ni mpango wa Mungu watu wafanikiwe, na lazima tumsaidie Mungu katika biashara kufanikisha watu. Ninaongea na watu ambao wako tayari kufanya biashara na Bwana. Haleluya. Hakuna laana zote zinapigwa chini leo. Umaskini unapigwa chini, kila kitu kinapigwa chini. Yaani leo tunaingia kwenye line ya mafanikio. Hakikisha umejipanga vizuri kutembea na Mungu ili akufanikishe. Kwa sababu leo tunaenda kuweka mstari na tunaenda kuwakunguta wote ambao wamekuwa wakisema hautafanikiwa. Tumegoma. Tumekataa, tutafanikiwa katika jina la Yesu. Kama ni la kwako, sema amina kubwa. Ukimshangilia Mungu kwa makofi mengi na vigelegele. Haleluya. Haleluya. Utafanikiwa mjini, utafanikiwa kijijini. Haleluya. Utafanikiwa uingiapo, utafanikiwa utokapo. Haleluya. Ghala zako, kazi zako zitafanikiwa, biashara zitafanikiwa, watoto watafanikiwa. Wale walikuwa wamesema watoto wake hawatakaofanikiwa shule, watafanikiwa huko shuleni katika jina la Yesu. Waliosema hii ndoa haitakaifanikiwa, itafanikiwa katika jina la Yesu. Wale wazuia mafanikio ya ndoa za watu leo wanapigwa chini kwa jina la Yesu.
Utapata ndoa, utapata, nakwambia, unajua utafanikiwa, lazima ufike pale kwenye ndoa yako, lazima ufike pale kwa yule mume wako aliko, lazima ufike pale kwa yule mke wako, lazima ufike. Ni mafanikio hayo. Haleluya, haleluya. Jamani, tutafanikiwa eh? Katika jina la Yesu. Hebu simama kwa miguu yako ambao unakwenda kufanikiwa. Ukiwa na hasira na shetani kabisa, ukiwa na tumesema leo lazima tumbutue. Kama miguu yako ina shida haijawahi kubutua, wale wacheza mpira wanajua ukipiga goli, yani wanasema jamaa kabutua. Tunabutua leo katika jina la Yesu. Maanake wamezidi kufanya watoto wa Mungu wasifanikiwe, wakati Mungu anataka tufanikiwe. Baba yetu kafanikiwa sana, na sisi lazima tufanikiwe sana, na sio tu tufanikiwe, tufanikiwe katika mambo yote, mambo yote, na ndivyo itakavyokuwa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Karibu praise.